Tusamehe, tusamehe, tusamehe Kristo Yesu. Tusamehe, tusamehe, tusamehe tumekosa. Tusamehe, tusamehe, tusamehe Kristo Yesu. Tusamehe, tusamehe, tusamehe tumekosa.
Ninaomba rehema juu ya Tanzania, ninaomba rehema juu ya Afrika, ninaomba rehema juu ya dunia nzima, ninaomba rehema juu ya Tanzania, ninaomba rehema juu ya Afrika, ninaomba rehema juu ya dunia nzima. Haleluya. Neno lako linasema Bwana, mtu mmoja akijinyenyekeza katika nchi, nawe utashuka na kuiponya nchi. Hivyo ndivyo Bwana, watoto wako tumekusanyika mbele zako tukihitaji msamaha katika nchi yetu ya Tanzania, maana tumekuwa tukipigana sisi kwa sisi, na pia na machafuko mengi na milipuko mingi ya magonjwa yamekuwa ikitokea. Yote tunajua ni kwa sababu tumekukosea Bwana. Hivyo tunahitaji msamaha wako, tunahitaji toba yako ya dhati Bwana katika maisha yetu. Damu uliyoweza kuimwaga msalabani iweze kumwagika, katusafishe Bwana, ikatakase nchi yetu ya Tanzania na Afrika kiujumla. Hivyo nasi Bwana, kaijenga mioyo yetu tukaweze kuishi maisha ya kupendeza wewe Bwana. Ninaomba rehema juu ya Tanzania, ninaomba rehema juu ya Afrika, ninaomba rehema juu ya dunia nzima. Haleluya. Bwana, sisi watoto wako katika kuiendea njia ya mafanikio tunapita katika njia mbalimbali, zingine zinakuwa hazikupendezi wewe. Hivyo Bwana, tunahitaji msamaha wako katika maisha yetu. Ninaomba msamaha kwa kabineti nzima ya BASATA ambao Bwana wao wanakuwa wako sahihi katika maamuzi yao, lakini wanakuwa wamewakwaza watu. Na pia naomba msamaha kwa wale walioweza kukwazika. Ninahitaji msamaha wako Bwana. Ninaomba msamaha kwa ajili ya wasanii wote Bwana. Kuna muda tunatoka katika njia ambazo sizo zenyewe ili kufanikiwa katika sanaa zetu, hivyo tunajikuta tumekukosea wewe Yesu. Ninaomba msamaha wako Yesu Kristo, damu yako ikapate kututakasa. Ninaomba msamaha katika vizazi vyetu Bwana, kizazi cha tatu na cha nne, maana ni wewe umesema ya kwamba utafuatiliza maovu ya baba zao kizazi cha tatu na cha nne. Hivyo Bwana, ninaomba msamaha wako Bwana. Naomba ukatakase familia yangu, katakase vizazi vyetu Bwana, nasi Bwana kageuze mioyo yetu ikapate kukuelekea wewe, tukayaishi yale ambayo yatakupendeza wewe Yesu. Oh, ninaomba msamaha Bwana kwa ajili ya Ikulu, maana Ikulu tunaingia watu mbalimbali, na Mwalimu Nyerere alisema kwamba Ikulu ni mahali patakatifu, lakini sometimes tunatoka huko ambao si tumekosa, tukiingia Ikulu Bwana tunaifanya Ikulu kuingia katika hatia. Hivyo ninaomba msamaha kwa ajili ya Ikulu Bwana, maana ni wewe Bwana uliweka maono kwa Mwalimu Nyerere, naye akapata ufunuo kwamba Ikulu ni mahali patakatifu. Nasi Bwana tunaomba msamaha kwa ajili ya Ikulu, Ikulu yako ikabaki na utakatifu wake. Oh, haleluya.
Tusamehe, tusamehe Kristo Yesu.
Asante Yesu. Ninaamini umeisamehe Tanzania, umeikomboa Afrika, umeinusuru Afrika na umaskini Bwana. Hivyo ninakushukuru Bwana kwa kuwa ni wewe umetusamehe. Asante Yesu. Hivyo Bwana, katufanye sisi wasanii tuweze kukunyenyekea wewe Bwana, na wengine pia ambao watakapoisikia hii sauti Bwana, kageuze mioyo yao Bwana ikapate kukuelekea wewe Kristo Yesu. Utukufu na wewe hata milele.